Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nafuatilia fuatilia, lakini kila ninapoenda pale mazingira ninaowakuta wale watu nadhihirisha kabisa ni mtu na mpenzi wake.
Unaishi na Suzi muda wote. Kwa nini usingeniambia unaishi na girlfriend wako ambao umetoka naye Amerika? Unaniambia unaishi na mamako na dada yako. Suzi ni mamako.
Nakula kwako, nalala kwako, sijui nafanya nini hapa, unanilinda, sijui siku hizi umekuwa polisi, hainihusu.
Faili langu liko wapi?
Sasa mbona unanifinya hivyo?
Faili langu liko wapi?
Siku zote kwenye maisha yako ukitaka mambo yako yaende vizuri, lazima uwe mkweli. Kwa sababu hata Mungu hapendi watu waongo.
Kama tulivyoongea kwamba hii mara itakuwa ni ya mwisho. Sawa? Usiniangalie, tumekubaliana.
Nafurahi mwenyewe.
Hapana, sio kwamba nafurahi, lakini unajua tunapokuwa tumekubaliana kitu lazima tukitimize. Sawa? Sasa hivi ni kazi. Mapenzi tu pakule, sawa? Mbona uonyeshi ushirikiano mama?
Ushirikiano nini wakati umeniambia this is the last time, unataka ni tuonyeshe ushirikiano gani?
Lakini
Eh? Ushirikiano gani unataka?
tumekubaliana, lakini
Sasa unavyosema unataka ushirikiano, ushirikiano gani unausema wewe?
sitaki kujifanya kwamba unachukia wakati mimi kabla hatujafanya lolote tuliambiana kwamba mara hii itakuwa ni ya mwisho na tumekubaliana. Si ndio?
Robin, nimekwambia this is the last time. Of course nimekubaliana na wewe. Sasa unaniambia ili iweje? Kabla ya kuanza nimekwambia, kabla unamaliza sasa unanikumbusha. For what purpose?
Basi sitasema tena. Si ndio?
Nategemea
Nategemea nani?
na wewe kuondoka.
Kwani nikiondoka itakuwaje?
Nimekwambia nategemea na wewe kuondoka, sasa si ndio ukiondoka, unaondoka.
By the way, sio kwamba sikupendi na sio kwamba nimekuacha kwamba sikupendi. Nakupenda sana.
Ndio sababu ni nini?
Ila sababu ni kwamba lazima tuache haya yaende pembeni na kazi iendelee, ili tusichanganye hivi vitu viwili.
As always, kazi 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 kazi. Kama vile kazi haiendelee huko huko ndani kazini. Tunafanya kazi vizuri na kazi inaenda. Sasa nakushangaa kazi kazi. Basi soksi zako baba. Tuende mimi nianze kupumua hapa maana.
Vipi?
Unamaanisha nini ukisema kweli? Ni kitu gani ambacho nimekifanya? Diana, au umeanza kusikiliza habari za watu tu? Unapita mtaani unasikiliza habari za watu ambazo hazina maana afu. Na hiki ndio kitu ambacho mimi huwa sipendi katika maisha yangu, unajua. Haya, naambia umemsikiliza nani? Na ni kitu gani ambacho kinasemwa juu yangu mimi?
Mbona umekimbilia mbali hivi?
Sasa kama unaanza kuna nini, unaanza kunisema uongo uongo wa kitu gani? Mimi nimeongopa nini? Sio vizuri kuongopeana na sio vizuri kumwaccuse mtu kwamba ni muongo.
Kwa hiyo unataka kusema usemaji uongo?
Uongo gani sasa mimi nimekuongopa?
Wala ufanyi uongo.
Toka lini mimi nimekuongopea?
Nikuulize.
Sikiliza.
Sorry. Naweza nikakupigia baadaye kidogo. Excuse me.
Pale unapotokaga chumbani kwako na kuja chumbani kwangu nikiwa nimelala ndani, ule ni uongo sio uongo? Ah, nakuuliza au pale huwa umdanganyi mke wako? Kwa sababu najua tu unaweza kuwa unamdanganya unaenda msalani au unamwambia unaenda sijui sebuleni kufanya nini, lakini unakuja chumbani kwangu. Ule sio uongo baba?
Wakati mwingine wewe unafanya vitu vingine ambavyo viko nani? Viko na mantiki kubwa. Mimi nifikiri labda kuna vitu vingine umepokea, umesikiliza habari za watu, umetoka wapi. Sasa hili ndio unaongelea.
Ni dogo hilo.
You are not serious.
Okay.
Haya, sasa kama ulikuwa ni uongo, haya, hebu niambie.
Ah.
Wewe umeupenda huo uongo, umeuchukia huo?
Nishamaliza mie.
Ah, niambie.
Eh?
Yupo.
Oh.
Namuogopa.
Ili iweje?
Hayupo.
Sasha,
Yes.
inawezekana ukashangaa hii ni mara ya kwanza kwa nini nimekuita hapa.
Na nimeshangaa Levi, yaani nimeshangaa sana shemu. Sababu hatuna mazoea hivyo mpaka kuitana hivi ni serious sana.
Yeah. Kuna mambo mawili matatu nahitaji kuzungumza na wewe. Niliona vyema ni bora nikuite. Okay. Nimeonana na Suzy na kuna maagizo ambayo amenipatia.
Okay.
Suzy ameniomba kwamba nije nikwambie katika kabla ya safari yako kuanza kwenda Marekani, kuna nyumba ambayo wazazi wenu, lakini ameniplease sana sana. Anaomba kama usipoenda basi nyumba ubaki wewe uishi, kwa sababu kutakuwa hakuna mtu mwingine anayeishi pale. Kwa hiyo ameniambia kwamba kama safari yako isipofanikiwa basi uende ukaishi kwenye ile nyumba. Na pia jambo lingine ambalo alinisisitizia sana, aliniambia kwamba wazazi wenu watakutumia pesa katika akaunti yako kwa sababu wanahitaji kuna biashara uifanye. I mean, uangalie kitu gani ambacho kinaweza kukusaidia katika maisha yako. Na hivi alinisisitizia sana, akaniambia please, naomba sana Levi, hakikisha umemwambia Sasha na amevielewa, amefanyia kazi. So nikamwambia it's okay, haina shida. Na mimi nikaona nikutafute nije nikupatie hizo taarifa zake.
Kwanza niseme nashukuru sana Levi kwa taarifa ulizoniletea. Nilikuwa nampenda sana Desmond.
Labda sijui mngeniruhusu nikamsaidie kule kuandaa.
Eh.
Asante. Unajua vitu kama hivi nataka kidogo ushauri. Yeah.
Kwako ulipo umeshiba uje.
Nimeshiba. Chakula kitamu.
Mie tena jikoni umesahau.
Kama kawaida yako.
Mbona usifii? Au subiri niangalie.
Sasa nikikusifia sana sitakuwa na nani, sasa nitakuwa kila siku naimba kama hip hop.
Ina maana
Siku hizi huna majagi.
yaani kwanza ndo maana nilikuwa nashangaa. Jikoni kweli hujakutana jeki la udongo?
Sijaliona, ndio maana nikachukua hilo. Nimetafuta kweli sijaona.
Yaani unanitia aibu.
Okay. Bahati mbaya ile jagi la udongo ni chafu sana, na badala yake nikasema niache tu. Glasi bado mbili. Okay.
Yaani da Brenda siku hizi kwako hapa hata tray tu ya kubebea huna.
Mimi nakwambia leo walioenda kuandaa hizo juisi hata sielewi Mungu wangu.
Kwako sio pazuri tena.
No, vipo.
Mwanamke vyombo.
Vipo.
Hivyo.
I don't like that.
Upende selfie?
Sorry kwa kuwachelewesha kidogo. Nafikiri
Yaani leo nyie mna nini? Yaani
Mimi simjazie kama ndo naletea.
mimi kidogo tu. Mimi nishashiba kwanza. Mimi sitaki kula tena.
Maana ile kuku nilivyoipakamia.
Kama leo ndo mwisho.
Huyu nadhani anatafuta kunenepa huyu.
Na mimi ninenepa, nataka nibaki tu hivi.
Wakunenepa utakuwa wewe bwana.
Mpaka hivyo. Asante, asante.
Karibuni sana. Hii chakula ya kwangu. Karibu.
Okay, cheers.
For the happiness. Oh.
Inatakiwa kwanza tuishi.
For the
Kufanya toast.
Okay.
Cheers ya nini?
Yeah.
Na tuseme wote basi kwa furaha, tufurahi.
for future.
Maana kukutana hivi sio mchezo.
Haya. Tunafurahia sasa.
Cheers!
Yes, as I promise.
Yeah. Oh yeah.
Sana. Sana. Zaidi hata hivi vitu ambavyo nimepewa. Yaani nilikuwa nampenda, thamani yake ambayo nilimpa, yaani zaidi ya thamani ya hizo pesa za biashara sijui na nyumba. Sijui unanielewa leo.
Naelewa vizuri sana.
Lakini ndugu ni ndugu tu. Suzy ameonyesha kunijali na kunipenda. Na ananipenda, namuona kabisa, yaani ananipenda kiasi kwamba anahitaji mimi niishi maisha sawa na ambao wanaishi wao. Yaani hizi zote najua ni juhudi zake yeye. She's my sister, sawa. Ambapo tulifanya huko nyuma vyote hivyo nafikiri unavifahamu. Yaani mimi sitaki kukumbuka wala sitaki kukumbushwa hivyo vitu vilivyopita huko nyuma, kwa sababu sidhani kama vina mantiki tena.
Yeah.
Vilivyotokea vilishatokea.
Nafahamu shemeji. Na unajua katika dunia kila kitu kinatokea kwa sababu ya kujifunza.
Ni kweli.
Na mi naomba uchukue kama sehemu ya kujifunza. Sawa. Lakini kikubwa cha msingi, kama utahitaji msaada wangu wote katika haya ninakufikishia ama ujumbe nimekuambia wa Suzy, just check me. Okay?
Shem, mimi siwezi kukataa. Mimi nimekubali kwa roho safi kwa sababu najua yote anafanya kwa sababu mimi ni ndugu yake, ni damu yake. Na mimi nakubali kwa sababu naonyesha yaani nimekubali kwa sababu ndugu yangu ameonyesha kunijali. Sio, nielewa leo.
Yeah, nakuelewa.
Kwa mimi nashukuru na pia nitaenda kuonana na Suzy.
Okay, usijali, lakini I think Desmond ni mtu sahihi kwako. He's a good guy, Desmond, my brother.
Siongelee hayo tena.
Okay, bye.
Bye.
Take care.
Mm.
Kajuisi kameenda shule.
Umetengeneza? Au kanunua? Maana ashindwi kwenda kununua akaja kutudanganya.
Itakuwa
Kwanza baby waga apendagi za kununua.
Unakunywaje juisi ambazo zimetengenezwa usipopajua bwana?
Artificial.
Wakati una mashine nzuri sana ndani ya kutengeneza juisi.
Unaweza ukawa na mashine lakini mvivu.
Mvivu.
Hilo nalo neno sometimes.
Hivi kwanza mmesahau kwamba jina lako unaitwa nani?
Brenda.
Sasa
Na mashine inaitwa nini?
jibu hilo mdogo wangu. Mie tena na ashindwaje vipi?
So kama mashine inaitwa Brenda, huyo anaitwa the Brenda.
Oh, wow.
Exactly.
Kweli?
You are branding the juice.
Yes, I said.
Yeah. Basi hapo mwenyewe likichwa hilo.
Killing the fruits.
Hatusemi.
Yeah, but sikia niambie kitu kimoja.
This is
Kuna kitu kimoja ambacho nimekigundua ndani ya juisi hii. Juisi hii ina kiashiria kama cha upendo fulani hivi.
Yeah, red.
Sure, uko sure kabisa.
Taste.
Tasty.
The way inaonekana rangi yake.
umependa.
Alafu umetengeneza rangi kama ya kwako.
Aya, sasa ni mahaba.
Usa wewe.
Mahaba.
Nini? Eh?
Hapana. Na vibrate. Kama simu nafikiri ilikuwa ina.
Ila huyu mkaka mtaratibu jamani. Hivyo unaongea sana kabisa.
Hapana, sio tabia yangu kuongea sana.
Afu kazi yangu anaga shida.
Yaani
Yeah. Ni mpole tangu enzi hizo.
Dana anacheka.
Sasa wewe unacheka.
Sina mimi nashangaa.
Sasa umemwona anaongea hapo bwana.
Yaani leo na hii surprise ya kutuletea na juice yeye mwenyewe. Yaani nimeshangaa.
Kwa hata kuniambia wewe ni mgeni na vipi?
Sio Mgeni, lakini sasa ni mimi siku zote tu yani yupo hivyo. Siku zote tu yuko hivyo. Na najiuliza huwa kweli anachangamka yani ile. Maana hata leo hapa tupo tuna ile tuko lakini bado yuko down.
Jamani, sisi yuko happy.
Kweli.
Huo ndio ukweli. Unakunywa sana.
Sasa sipo kwa ajili ya kunyweka. Lazima iweke.
Tutaimaliza.
Eti Bill, uliweka ili ninywe, uliweka niache kwanza.
Ili unywe.
Ili ninywe.
Yeah.
Sitaipeleka saba saba.
Kwenye maonesho.
Mr. and Mrs. Robin, labda nichukue fursa hii kuwashukuru kwa mwaliko huu wa jioni, tumeenjoy pamoja, lakini pia kutokana na majukumu mengine ya kitaifa nilikuwa naomba ruksa yenu.
Sawa. Haina shida. Kuwa nzuri.
Hapana, mi ruksa iko wazi.
Je, unaelekea wapi? Niombe msaada wa lifti.
Usijali.
Princess. Usijali, uko na mimi tutaenda wote. Mwache tuende.
Ah, okay. Basi.
Kwa hiyo umeshachoka?
Sijakuchoka sasa, nilikuwa naona kwa vile anaondoka.
Ako.
Niwahi usafiri.
Nipo kwa ajili yako.
Okay, Mr.
Okay. Nashukuru sana.
Mbaki salama.
Bye.
Ah, okay.
Nipe mkono wa heri. Jamani.
Haya.
Kwani vipi?
Yaani unajua nijisikie vibaya.
Una tatizo gani?
Yaani mwanzo nilikuwa nasikia kichwa kinauma, sasa hivi naona tumbo linauma. Yaani hata sielewi mwili unaniuma, yaani naona kama moyo wangu unasimama hivi. Baby, naomba maji.
No. Kama ndo hivyo usinywe maji kwanza.
No. Nasikia kiu. Unajua nasikia kiu.
No. We have to go to the hospital.
Nipe, naomba basi kwanza maji.
No. Usinywe maji sasa hivi.
Naomba baby, usiku nimekunywa lita 2.
Usinywe maji.
Yaani nasikia hapa pananika.
Mimi ndo nakwambia. My dear, let's go to the hospital.
No, naomba kidogo basi.
No, twende ndani ukabadili nguo afu nikupeleke hospitali, sawa?
Okay.
Njoo.
Pole sana Robin.
Asante.
Sasa hivi anaendeleaje?
Yupo tu, lakini hali yake si nzuri kwa kweli. Na kama akiendelea hivi kidogo, tutegemee chochote kinaweza kikatokea.
Na majibu yake sasa hivi yanaonyeshaje?
Hali yake si nzuri kwa ujumla, Ndio maana nasema chochote kinaweza kikatokea. Cha msingi tu ni kukaa naye karibu na kuweza kumkea kwa kile ambacho kinaendelea.
Robin, sio so down hivyo. Matatizo tumeumbiwa binadamu. Sio, umenielewa? Yaani tuko pamoja. Lakini baadaye au baada ya dakika 5 hivi 10, 20 nataka niongee na wewe.
Kuhusiana na nini?
Usianze kuwaza mambo ya ajabu. Naelewa situation sasa hivi iliyopo hapa. Nataka nitete na wewe jambo la msingi sana.
Sawa.
Paka telescope jamani. Hii ni shida.
We. Hivi unajua naweza nikaanguka hapa?
Wangu kini kinachokushtusha ni nini?
Wewe mbona umenistua vizuri hapa? Bahati yako hapa hospitali. Yaani niambie kisa cha kunistua hivyo.
Kiama. Kwa hiyo Diana, umeona hakuna njia yoyote ya kutetea penzi lako na Robin. Ukaona kuchukua roho ya mtu ndo njia sahihi.
Unasemaje?
Hujasikia au?
Anaweza nikawa kiziwi siku hizi.
Ama kweli hata siku moja mlevi hawezi, ukimwambia nimelewa hawezi kuambia nimelewa. Hawezi kukubali.
Kwa hiyo wewe unavyoona mimi hapa sura yangu ya kiuaji.
Kumbe umeshanielewa eh?
Nakuuliza, yaani sio kwamba nimekuelewa, nakuuliza hivyo kwa sababu unani accuse kitu ambacho sijafanya.
Hapo hospitali umekuja kufanya nini?
Umemtaja nani hapa sasa hivi?
Brenda?
Hujamtaja Brenda. Umemtaja Robin hapa. Na ndio nilomfuata mimi. Sina shida na Brenda wala sijui Brenda anasumbuliwa na nini.
Anyway, siku zote mwanaharamu hata mweke kwenye kichupa ukampeleka sehemu yoyote atanyosha kidole chake juu ili mradi tu wajue yupo. Na hii uwepo wako wewe kuwepo hapa sasa hivi unadhihirisha kila kitu.
Okay. Kwa hiyo sura yangu inaonekana kwamba mimi nina kitu nakuja kufanya eti. Siku hizi umekuwa mfalme njozi, ukimuona tu mtu unajua kwamba amekuja kufanya nini hospitali. Sikiliza binti, usijifanye unanijua sana.
Na kuelewa vizuri.
Sawa? Usijifanye unanijua sana kuliko mimi mwenyewe ninavyojijua.
Na kuelewa vizuri.
Unavyoona mimi hapa naweza nikawa na sura ya kuja kuua.
Diana, nakujua. Sio kwamba sikujui. Nakujua vizuri.
Namuua nani?
Nachokwambia, endelea na harakati zako. Tafakari, jitathmini, ujiulize vizuri, je, hiyo ni njia sahihi ya kuchukua kugombania penzi? Kisha utajipatia jibu mwenyewe. Nadhani nimemaliza.
Yaani unajua hata nguo zako na zenyewe ni oversize, inaweza ikawa dawa zinakuchanganya. Kwa hiyo mbona mimi nakutana na miujiza huku?
Daktari umeanza lini?
Sikiliza, kila mtu na kazi zake, sawa?
Ndio, nataka mtu udaktari umeanza lini? Mimi ninavyokufahamu wewe mfanya biashara sio daktari. Mbona umevaa koti la daktari?
Hivyo unavyonifahamu wewe. Na sikuwa na muda tena kupoteza eneo hili.
Ni nini hasa hicho unachohisi nikitaniua nikikisikia kinachomhusu Brenda?
In this situation, be very careful. Unaweza ukapoteza watu hao.
Kuna nini kinaendelea kati yako na Diana?